Na kina coconut milk, coconut cream, coconut milk powder, all of this we have na kina syrup.
Magaalada Mombasa, gaar ahaana deegaanka Nyali, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhig 3 maalmood halkaasi ka socday oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah shirkadaha iyo warshadaha sameeya agabka ay hoteelada iyo goobaha dalxiisku ay isticmaalaan. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'ad lagu magacaabo Inside Hospitality ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah agabka ay hoteeladu ay isticmaalaan, iyadoona qaar ka mid ahaa dadkii bandhigan ka soo qayb galay ay si gaar ah ula hadleen warbaahinta Star, waxaana ay sheegeen in isku xirka hoteelada iyo weliba sidoo kale shirkadaha waxyaabaha ay isticmaalaan soo saara ay qayb weyn ka qaadanayso kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Mi kwa majina naitwa Edward Mokuo, nafanya na hii kampuni ya Duracoa. Tumeungana na hawa watu wa Hoteliers kwa muda wa miezi 6 saa hii. Hizi ndo product zetu. Hawa watu wametusaidia kuunganisha mahoteli wote, tukuelezea about our product, na imekuwa manufaa kubwa kwetu juu tumeweza kupatana na mahoteli wengi kwa upande huu wa Coast na tumeweza kupanua soko yetu.
Asante sana Bwana Mohamed Botani. Kwa majina inaitwa Roda Mwenja kutoka Reliable Foods and Logistics. Sisi ni wauzaji wa bidhaa vinavyotumika katika mahoteli, supermarket, hospitalini, mashuleni na manyumbani. Leo hii tuko katika Expo Mombasa hapa Wild Waters. Tumetoka Diani, Kilifi na Kwale. Kusudi la kufanya hii expo ni kuonyesha watu kwamba kunazo chakula mzuri sana ambazo zinatoka katika Ujerumani, Ufaransa, Amerika pamoja na Misri na South Africa.
Shirkadaha ganacsiga ee kulankani ka soo qayb gala intooda badan ka soo kacitamay magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegeen inta uu kulankan socday isku xir wanaagsan oo u dhexeeya dhinaca hoteelada iyo weliba sidoo kale shirkadaha waxyaabaha ay isticmaalaan soo saara oo halkani ku dhex maray.
Jina langu ni Jeff Gure, tuko hapa Mombasa Wild Waters. Tumekuja kwa maonyesho ya bidhaa zetu, sabuni na vitu zote za usafi ndizo tumeleta hapa kwa sababu hoteli mingi zinahitaji hizi usafi. Tuko East Africa yote, tuko Kenya, tuko Tanzania na tuko Uganda.
Titus Korir oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Inside Hospitality ee Bariga Africa ayaa waxa uu sheegay in ismaamul goboleedyada Kwale, Mombasa iyo Kilifi uu kulankan ka qabsoomay, islamarkaana ay la gol leeyihiin in la xoojiyo ganacsiga dhinaca hoteelada.
Kwa majina ni Titus Korir, mimi ni mwanzilishi kampuni ya Insight Hospitality. Lengo letu ni kukutanisha wale wanaleta vitu kwa mahoteli na wale wanunuzi. Haya ni mahoteli yenyewe, so tunafanyaga kila mwaka hii maonyesho kuonyesha wenye mabiashara ya hoteli, resorts, camps, hizo zote kukuja kujionea chenye imeendelea katika mwaka moja. Kila mwaka tunafanya sehemu tatu ya upande ya pwani pale Kwale County kwa upande wa Diani, na Mombasa tunafanyia Wild Waters hapa Nyali, na Kilifi tunafanyia Watamu. Main, kwa nini tunafanya hizo sehemu ni kurahisishia wenye mahoteli kufika kwa hiyo maonyesho, so alafu ndio wapate kujua nini kanaendelea kwa mahoteli. Tunakaribisha mahoteli zote kukuja kujionea maonyesho ya wale wanawaletea vitu na kuwaelimisha hawa pia. Kama wako na wageni mingi, tunaelewa Mombasa saa hizi mambo ya utalii iko juu vizuri sana, na ingekuwa mzuri wakuwe na urafiki mwema wakati hoteli yako imejaa unampatia mwenzako, at least for the common benefit ya the industry.
Xilli uu kor u kacayo dalxiiska gobolkan xeebta, gaar ahaan ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa halkani waxaa lagu soo gabagabeeyey kulankani laisugu keenay qaar ka mid ah hoteelada ku yaalla magaaladeena Mombasa iyo weliba sidoo kale shirkadaha siiya alaabaha ay hoteeladu isticmaalaan, si markaasi tayada dalxiiska gobolkan xeebta sare loogu qaado. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.